Unajua hii juzi Ramadhani ikianza, mimi nilipokwenda msikitini salati alfajri, na ndio siku ya kwanza hiyo, hakuna mahali pa kuswali ndugu zangu. Basi bahati nzuri katika wasimamizi wa msikiti akanambia, shekhe, njoo twende chini huko, kuna nafasi huko, nitakufanyia mpango. Nikiingia chini shekhe, msikiti umejaa, ambapo si kawaida hiyo katika miezi mingine. Katika miezi mingine swala za kawaida haijai, inafika nusu ya msikiti au nusu na robo. Salati aljuma ndo ambayo inajaa juu chini na nje. Hii ina maana matari kuswala katikati yetu ndugu zangu ni wengi. Leo Waislamu wengi wanauliza, ikiwa Mwenyezi Mungu anajua tayari nani miongoni mwetu ataingia peponi, miongoni mwetu ataingia motoni, kuna haja gani tena ya kufanya ibada hizi? Kuna haja gani ya kuswali, sijui mtu ajibidiishe kula halali, na tayari Mungu ashajua? Na ndio unaona leo matari kuswala wanapatikana wengi, wengi wao tunashuku wanaye mawazo kama hii, hata mimi nikiswali kwani itanisaidia nini bwana? Hawa watu wanakuwa pamoja na kwamba sisi hatuwezi kumhukumu mtu ndugu zangu, wala hatuwezi kumkejeli mtu kama wanavyofanya baadhi ya watu. Leo wamemwona Muislamu amerudi msikitini katika mwezi wa Ramadhani, wanaanza kutoa maneno ya kumvunja mtu moyo. Sasa ndugu yangu wewe, kwa nini unawavunja watu moyo? Mpe ndugu yako moyo, huyu amerudi, huyu ndugu yangu afadhali amekumbuka hiyo. Hairuhusiwi ndugu zangu, hii dini ni dini ya kati na kati. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hii ni umma ya kati na kati, maana yake tufanye mambo kwa mizani yako. Wewe ni kumpa matumaini. Mtume sallam anasema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunafiru, wafanyieni watu mepesi wala msiwafanyie watu mazito. Pamoja na kwamba wewe Muislamu leo huna sababu ya kuacha tarawih, ikiwa unaona hapo ni ndefu, nenda katika msikiti nyingine, ama hiyo msikiti nenda katika, lakini isikupite tena, pamoja na imam, pamoja na witri. Usionyeshe udhaifu, kwa sababu hapa tunajaribiwa sisi ndugu zangu, kila mmoja wetu anajaribiwa subra yake hapa. Ikiwa wewe utashindwa kusubiri katika swala ya tarawih, ni ibada gani nyingine kule nje baada ya Ramadhani unaweza kuyasubiria? Wewe utasubiri katika salati alfajiri, utasubiri katika saumu ya sunna, utasubiri katika kuamka tahajjud, utasubiri katika kula halali. Wewe utakapopewa amana, kampuni imekuchagua bwana, wewe ndio manager wetu bwana, tumekuamini, utachunga amana ya watu kweli? Ikiwa amana tu hapa ya swala ya tarawih imekushinda kusubiri ndani yake. Sasa tuifanyeni dini kuwa nyepesi ndugu zangu. Mbona tunaifanya dini kuwa ngumu namna hii? Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama lailata alqadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kauli mbiu ya kongamano letu hili ni namna ya Muislamu kuidhibiti nafsi yake. Na kulingana na hii kauli mbiu, na ndo maudhui muhimu, nitazungumzia masala mawili. Na ya pili ambaye nitakaizungumzia ni makosa tano makubwa ambayo Waislamu wengi wanafanya katika swala ya tarawih. Makosa tano makubwa ambayo Waislamu wanafanya katika swala ya tarawih. Lakini kabla ya hapo tuanze na ya kwanza mwanzo. Kwanza, ahibati fillah, alhamdulillahi alladhi madda a'maruna hatta balaghna li Ramadhan. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amezivuta umri zetu mpaka tukaweza kuifikia mwezi wa Ramadhan. Wengi hawakuweza kupewa hii nafasi, si kwa sababu ya ujinga wao wala kwa sababu ya uduni wao, ni kwa sababu ya mipango yake Mwenyezi Mungu. Na mimi na wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli ametupenda akaweza kutupa nafasi kubwa sana katika maisha yetu, naye ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa kheri nyingi ndani yake. Kuna kheri zingine ambazo tunaziona kwa macho na nyingine hatuzioni, na kuna kheri zingine Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kujua nini amemwandalia huyu anayefunga Ramadhani. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi al-Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, Saumu ni yangu mimi na mimi ndo ambaye nitakailipia. Maana yake malipo ya saumu yako, muumba wako aliyekuumba wewe na mimi, ndugu zangu, ambaye sasa hivi tunaishi kwa ajili yake, anatupa hewa ya oxygen bure, ametuandalia malipo ndugu zangu. Hii malipo itakuwa ni vipi? Ameificha malipo yenyewe, itakuwa ni malipo aina gani hii? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani ndugu zangu kumkumbusha Muislamu kwamba hii maisha ambayo tunaishi ya mwezi wa Ramadhani ndio maisha ambayo Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Mwenyezi Mungu ameleta Ramadhani kumkumbusha Muislamu, kunikumbusha mimi na wewe kwamba jamani, tumesahau malengo ya kuumbwa, tumesahau malengo ya kuwa hapa duniani, naye ni namna tunavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mashallah, leo katika mwezi wa Ramadhani Muislamu ni mtu wa kupigiwa mfano. Mahali popote alipo watu wanamsifu, wanasema muangalieni fulani, mashallah, tabia yake imebadilika, anaswali swala tano msikitini, swalati alfajri haimpiti, anasoma Qur'ani, anafunga saumu ya Ramadhan, anaswali katika qiyamu layli ya Ramadhan ya tarawih, ameacha yale madhambi yote ambayo alikuwa anayafanya. Basi hii ndo maisha ambayo Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Ndo akasema mmoja katika salafu na saleh, walinaj'ala umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote uwe ni Ramadhan. Semeni amin ndugu zangu. Isiwe wewe leo unafanya ibada kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unaswali swala tano kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unasoma Qur'ani kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo umeacha maasi kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe mwanamke wa Kiislamu unavaa hijabu ya kisheria kwa sababu eti ni Ramadhan. Hapa itakuwa unakosea. Sisi hatuyafanyi haya wala hatuyaachi haya kwa sababu eti ni Ramadhan. Kama ni ibada tulikuwa tunazifanya hata kabla ya Ramadhan. Kama ni swala ilikuwa tunaswali, kama ni kusoma Qur'ani ilikuwa tunasoma, kama ni kufunga saumu za sunna, kama ni kuamka tahajjud, kama ni kuvaa hijab, tulikuwa tunayafanya yote haya. Ndani ya Ramadhani tunayazidisha kwa sababu kheri yake ni nyingi. Lakini maal asafu shadid asbahna ramadhaniyun walasna rabbaniyun. Nahnu na'budu ramadhanan wala na'budu rabba ramadhanan. Kwa sikitiko iliyokuwa kubwa, wengi wa Waislamu leo wanaiabudu mwezi wa Ramadhan, lakini hawamuabudu Mola wa Ramadhan. Na Mola wa Ramadhani ndo ambaye anafaa kuabudiwa ndugu zangu. Hii mwezi wa Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine tu, imekuja na itaondoka, lakini Mwenyezi Mungu yuko hai daima wala hana mwisho. Sasa ikiwa wewe leo umeweza kuyalazimisha haya katika maisha yako, ukayafanya yale ambayo ni wajibu wako katika mwezi mzima wa Ramadhani na ukayaacha yale ambayo umekatazwa, kwa nini usiendelee hivyo hivyo hata baada ya Ramadhani na maisha yako yote iliyobakia? Kwa nini usiendelee hivyo? Na leo inaonesha wazi ndugu zangu, ikiwa sisi leo tumeamua katika mwezi wa Ramadhani kuyafanya haya mema ambayo tunayafanya bila kulazimishwa na mtu, na tukayaacha yale maovu yote bila kulazimishwa na mtu, kwa khiari yako we mwenyewe ndugu yangu, umeamua kuswali swala tano kwa khiari yako mwenyewe, umeamua kufunga mwezi mzima kwa khiari yako mwenyewe, unasimama kwenye swala ya tarawih. Nani ambaye alikushikia bakora wewe akakusimamia kwamba lazima ufanye haya mambo? Nani ambaye amekushikia bakora akakusimamia kwamba lazima uache hizi vitu? Ni wewe mwenyewe kwa khiari yako. Hii inaonesha wazi kumbe uamuzi wa mtu kuwa mtu mwema au kuendelea ndani ya maovu imo katika mikono yako na yangu ndugu zangu. Kama vile leo ulivyoamua ndani ya Ramadhani, kwa nini usiamue hata katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani? Kumbe uamuzi unaye wewe ndugu yangu, usije ukasingizia majaliwa. Kuna baadhi ya watu leo katika miezi mingine haswali, anafanya baadhi ya mambo ya haramu, akiulizwa anasema ndivyo nilivyojaliwa bwana, nitafanya nini? Mbona katika mwezi wa Ramadhani hukujaliwa hivyo ndugu yangu?
We mwenyewe kwa khiari yako. Kumbe wewe ndo ambao utakayeamua ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akuingize peponi au Mwenyezi Mungu akuingize motoni. Uamuzi uko katika mikono yako. Usije ukamsingizia mtu, usije ukasingizia majaliwa, usije ukasingizia sababu aina yote. Kwa nini leo katika mwezi wa Ramadhani ukiyafanya yote haya? Leo wangapi katika mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, matariku sala wameanza kuswali katika mwezi wa Ramadhani, wanaswali. Wangapi katika mwezi wa Ramadhani watu wameacha maasi? Mpaka kuna mmoja ananambia bwana, ndugu yake amekataa kusaini mkataba wa riba kwa sababu ni Ramadhani. Katika mtaa wetu kule kuna ndugu yetu mmoja ana duka lake kubwa, duka la ration ya vyakula tu, ana wateja wengi. Katika miezi mingine ile mziki inayodundwa mle ndani, baadhi ya Waislamu wamemfuata wakamwambia, shekhe, hii mziki ni sauti ya laana hii, unaikaribisha laana kwenye maisha yako kama Mtume alivyosema. Akasema, nyinyi ndio ambaye hamfahamu, hii sauti ya mziki inavutia wateja. Lakini juzi Ramadhani ilipoanza, huyu bwana hawashi tena mziki katika duka lake. Wale wale Waislamu wakamfuata wakamwambia, shekhe, mbona tena unafukuza wateja? Nini ambayo imekuzuia hata uweze kuyaacha haya? Unajua ndugu zangu, hii saum ya Ramadhan imetufikisha sisi sote tuliokaa hapa katika daraja ya ibada iliyokuwa juu kuliko ibada zote, naye ni daraja ya al-ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Basi kila mmoja wetu hapa ni kana kwamba anamuona Mwenyezi Mungu mbele yake katika mwezi wa Ramadhani, akayaacha yale mabaya yote na akayakumbatia yale mema yote. Unaona ndugu zangu, wewe ndio ambao utakayeamua kuwa mtu mwema ama uendelee ndani ya maovu, ni wewe. Na ndio unaona kuna aya ndani ya Qur'an, wengi wameitafsiri aya kimakosa. Nakumbuka sisi tukiwa bado wadogo, tukiwa bado sisi ni wadogo sana, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema inna Allaha yahdi man yasha, na katika aya nyingine anasema wayudhillu man yasha. Tafsiri ambayo kila mmoja wetu anaijua hapa, labda wachache miongoni mwetu, ni kwamba Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye na anampoteza amtakaye. Hii ndio tafsiri ambaye wengi wetu tunaelewa hivyo. Na pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo huu, Mungu anaweza kukuongoza wewe na akanipoteza mimi, ama akaniongoza mimi akakupoteza wewe. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Lakini lau, wanasema wanazuoni, lau Mwenyezi Mungu atafanya hivyo, atakuwa amependelea upande mmoja, atakuwa amedhulumu, atakuwa ameonea, na Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mja wake. Maana yake amekuongoza wewe, amekupendelea na amenipoteza mimi, amenidhulumu wazi wazi kabisa. Na ile sifa yake katika majina yake Mwenyezi Mungu ni adil. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu ndugu zangu, hawezi kupendelea upande wote. Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mja wake. Lakini tafsiri ya hii aya, inna Allaha yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza anayetaka uongofu. Wewe unataka uongofu, muoneshe Mungu imefika wakati wa mimi kukukaribia wewe. Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watajitahidi kuja upande wetu, kufuata sheria zetu, kuacha makatazo yetu, tutawaonesha njia ya kutokea mpaka mwisho watafika. Wayudhillu man yasha, na Mwenyezi Mungu anampoteza anayetaka upotovu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika surati Saf aya nambari 5, Mwenyezi Mungu anasema falamma zaghu Azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Walipoamua wao kupotea, walipoamua wao kuegemea upande wa maovu, Mwenyezi Mungu naye akawapoteza. Mungu anampoteza mtu ambaye anayetaka upotovu, na Mwenyezi Mungu hawezi kuwaongoza watu ambao ni mafasiki. Kwa hivyo wewe ndio ambao utaamua Mwenyezi Mungu akuweke wapi, kama leo ulivyoamua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, sasa kwa nini usiendelee hivyo hivyo hata baada ya Ramadhani? Na ndio unaona hapa sisi sote ni lazima tuwe wa kweli na Mola wetu. Ndugu zangu, ikiwa wewe bado unafikiria sasa hivi unangojea Ramadhani ishe urudi mahali ulipokuwa, yale yote ambaye mabaya uliyaacha uyarudi kuyakumbatia, upate kujua unakosea sana katika maisha yako. Ndugu yangu, unakosea makosa makubwa sana. Huenda nafasi hii isiweze tena kurudi katika maisha yako. Wangapi wangapi ambao tulikuwa nao Ramadhani mwaka jana, mwaka huu hawapo. Na wangapi ambao tuliwazika kwenye Ramadhani mwaka jana yenyewe. Kuna wengine katikati yetu hapa ndugu zangu, Ramadhani ya mwaka huu hatujui ni nani. Sanda yao imeshashonwa tayari na makaburi yao yameshachimbwa, inangojewa siku tu. Sisi wengine hapa ndugu zangu tayari tunatafutwa na malakal maut, na habari zetu ziko mbinguni kwa Mungu tayari. Mimi na wewe hatuna habari, tunaona bado tutaendelea kuishi tu, tuna nafasi nyingi. Mimi bado ni kijana, mimi sina ugonjwa wote, sijafika uzeeni, alhamdulillah, kazi yangu nzuri, biashara yangu nzuri. Ukachukulia kwamba hichi ndio kipimo cha kumpima naye mtu kuendelea kuishi. Kumbe sivyo, kumbe sivyo. Kwa hivyo sisi katika mipitapita zetu za dawa hizi ndugu zangu, maswali kubwa ambayo sasa hivi inaulizwa na Waislamu wengi misikitini, kwenye baadhi ya mashule, mavyuo vikuu, na hii yote ni kuonesha namna Waislamu walivyokuwa wao bado akili zao ziko chini sana katika mambo ya dini. Na hili ni jambo la hatari ndugu zangu. Kuna kazi kubwa sana ya kufanywa. Unajua hii juzi Ramadhani ikianza siku ya Jumatano, mimi nilipokwenda msikitini salatu al-fajr, na ndio siku ya kwanza hiyo, niliona jambo ambaye sijawahi kuona ndugu zangu katika maisha yangu, na wahi sijawahi kufikiria hivyo. Msikiti ambao tunaiswali sisi kule ni kama hii holi, hii holi hivi hivi tu, lakini ina chini na hapa sehemu ya kawaida. Chini pia ni kama hivi. Alafu ina sehemu ya nje, watu wakijaa ndani na chini kuna sehemu ya nje. Mimi nikifika salatu alfajiri haijakimiwa, msikiti umeshajaa ndani, chini na nje. Hakuna mahali pa kuswali ndugu zangu. Basi bahati nzuri katika wasimamizi wa msikiti akanambia, Shekhe, njoo twende chini huko, kuna nafasi huko nitakufanyia mpango. Nikiingia chini shekhe, msikiti umejaa, ambapo si kawaida hiyo katika miezi mingine. Katika miezi mingine swala za kawaida haijai, inafika nusu ya msikiti au nusu na robo. Salati Ijumaa ndo ambayo inajaa juu, chini na nje. Hii ina maana matari kuswala katikati yetu ndugu zangu ni wengi, na si msikiti huu ambaye nilikuwa nikiswalia mimi tu. Kuna kazi ya kufanywa hapa ndugu zangu, dawa lazima ifanywe. Mandugu zetu wengi wamepotea ndugu zangu. Hawa watu walikuwa wapi kabla ya Ramadhani? Na ni majirani wa msikiti tu, si kwamba wanatoka mbali, ni watu hapo hapo. Na misikiti mingine nyinyi mnajua wenyewe ndugu zangu, na mmeona sasa hivi katika mwezi wa Ramadhani namna msikiti unavyojaa. Hawa watu wanakuwa wapi katika miezi mingine? Hawa watu wanakuwa pamoja na kwamba sisi hatuwezi kumhukumu mtu ndugu zangu, wala hatuwezi kumkejeli mtu kama wanavyofanya baadhi ya watu. Leo wamemwona Muislamu amerudi msikitini katika mwezi wa Ramadhani, wanaanza kutoa maneno ya kumvunja mtu moyo. Mtu amewahi kumwambia mwenzake ambaye amemuona katika mwezi wa Ramadhani, amemwambia shekhe, umepotea njia au vipi? Wazi wazi yani. Anazungumza hadharani mbele ya watu ambao walikuwa waswali, sasa hivi katika mwezi wa Ramadhani wanaonekana msikitini, wanazungumza mbele ya hadhara kwamba hawa tunawajua watu wa mwezi tu hawa, si mmoja tu, na wengine hawa ni watu wa wiki tu, hatutawaona hapa. Sasa ndugu yangu, wewe Kwa nini unawavunja watu moyo? Mpe ndugu yako moyo. Huyu amerudi, huyu ndugu yangu afadhali amekumbuka hiyo. Yako wewe ni kumpa matumaini. Mtume sallam anasema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunafiru, wafanyieni watu mepesi wala msiwafanyie watu mazito. Wapeni watu matumaini wala msiwavunje watu. Wewe leo unamvunja mtu moyo kana kwamba msikiti ni yako, ama wewe ndo ambao umeongoka sana, wewe ndo ambao ushaingia peponi, hao wengine wote wamepotea, ni watu wa motoni. Wewe una haki ya kufanya hivyo ndugu yangu. Yako wewe ni kumfanyia dawa huyu. Lakini wallahi tunaona mfano mbaya sana. Tunaona mfano mbaya katika jamii ikiwa leo matari kuswala hali yao ndo hii. Hii ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Hao wengine baada ya Ramadhani imeshamalizika hutomuona msikitini tena mpaka siku ya Ijumaa. Na wengine hutowaona msikitini mpaka salati al-Eid uwanjani. Na wengine hutowaona msikitini mpaka kwenye salati al-janaza. Na hii salati al-janaza ni fardhi kifaya, sio lazima kwa kila mtu. Hata akitekeleza mtu mmoja, sisi wengine wote tumesalimika. Akamswalia maiti baada ya kumuosha, akamvisha sanda, akamswalia, akaenda akamzika, mtu mmoja tu inatosha kuokoa umma mzima. Sasa wewe ndio unaona hii ni muhimu sana, ndio unaona salati aljanaza inajaa msikitini, na ndio hawa hawa leo waone katika swala zingine. Lakini katika swali ambayo leo inaulizwa na Waislamu wengi, ambaye labda watakuwa na fikra kama ya hawa ambaye leo wameacha kuswali, na hii ndio inapelekea huko ndugu zangu. Leo Waislamu wengi wanauliza, ikiwa Mwenyezi Mungu anajua tayari nani miongoni mwetu ataingia peponi, nani miongoni mwetu ataingia motoni, kuna haja gani tena ya kufanya ibada hizi? Kuna haja gani ya kuswali, sijui mtu ajibidiishe kula halali, na tayari Mungu ashajua? Na ndio unaona leo matari kuswala wanapatikana wengi, wengi wao tunashuku wanaye mawazo kama hii, hata mimi nikiswali kwani itanisaidia nini bwana? Mungu ashaamua bwana. Sasa katika kulijibu hili swali, kwanza wewe umejuaje Mungu ameamua nini kuhusu wewe? Umejuaje ndugu yangu? Ulikuwepo? Unajua kwamba wewe ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni? Nani ambaye anayejua hiyo? Hii ni siri yake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujua vizuri sana, lakini ameacha uamuzi katika maisha ya binadamu mwenyewe. Mungu anatujua, yeye ndo ambaye ametuumba. Anajua nafsi zetu, anajua huyu atakwenda mpaka mwisho ataangukia mahali fulani, huyu mwisho ataangukia mahali fulani, kulingana na moyo wake vile ulivyo. Wanazuoni wanapiga mfano, wanasema ni mfano wa mwalimu leo shuleni, amemfundisha mwanafunzi toka darasa la kwanza mpaka darasa la 8. Amefika darasa la 8 wanafunzi Ule mwalimu akatangaza rasmi, akasema katika hii mtihani ambao wanakwenda kufanya hao wanafunzi, mtihani wa mwisho, mwanafunzi fulani atatoka namba 1. Mwanafunzi fulani atapata alama 80 juu ya 100. Mwanafunzi fulani atapata nusu kwa nusu, ule mwingine ataanguka na huyu atakuwa namba 0. Ina maana mwalimu anajua ilmu ghaib? La, hajui ilmu ghaib, lakini amekaa na hao wanafunzi miaka 8 mpaka akajua huyu mwanafunzi ndo ambaye anafanya bidii, huyu mashallah ni mwanafunzi ambaye ni mahiri, huyu yuko kati na kati, huyu analalalala ovyo darasani, mjinga mjinga, anasahau sahau sana, huyu atakuwa na bottom. Kwa hivyo hakuna anayejua miongoni mwetu hapa. Yako wewe na mimi ndugu zangu ni kufanya matendo mema na kuacha yale mabaya, wewe utasalimika. Kama leo ulivyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna anayejua nani amepangiwa nini hapa, na Mungu ndo ambaye anaitujua vizuri sana, na hii imebakia katika mikono ya mtu. Ndio unaona matendo yote haya ambayo tunayafanya yanategemea mwisho wa maisha yetu. Ndio Mtume wa sallam akasema innamal a'mal bil khawatim, hakika matendo inategemea mwisho wa umri wa mtu na uhai wa mtu. Maana yake haya matendo yako ambayo unayafanya leo, mwisho wake itakuwaje? Hayo ndio ambaye yanaangaliwa hapo. Utagonga ukuta na gani, utaangukia wapi? Si leo tena. Inawezekana mtu leo ni mwema akaja akaharibikiwa katika dakika zake za mwisho, na Mtume ameelezea katika hadithi ndefu ambaye hatuna nafasi ya kuelezea. Na inawezekana mtu akawa ni muovu na akarekebisha maisha yake na akaondoka duniani Mwenyezi Mungu akiwa yuko radhi na yeye. Kwa hivyo usikate tamaa katika hali yoyote yako wewe. Mwenyezi Mungu anasema waqul i'malu fasayara Allaha amalakum wa rasuluhu wal mu'minin. Yenu nyinyi ni kufanya matendo mema, Mwenyezi Mungu anayajua hayo, atayaona na mtume wake na waumini. Hapa walikuwa wanazungumziwa watu ambao ni wanafiki, na wanafiki hawapatikani ila ndani yetu sisi Waislamu, si katika makafiri. Mwenyezi Mungu anatujua vizuri. Na waumini pia kuna baadhi ya mambo wanaona kwa mbali tu, wanajua huyu ni tariku swala, huyu katika mambo ya ibada hayupo, huyu katika mambo ya uraibu ana mambo fulani fulani anayafanya. Na hizi zote sio sifa nzuri ndugu zangu. Kwa hivyo ikiwa wewe leo umeweza kuyafanya haya ndani ya mwezi wa Ramadhan, weka azma na umuombe Mungu sana ndugu zangu katika mwezi huu wa Ramadhan, usiku na mchana dua ni mustajaba. Usiku na mchana katika mwezi mzima wa Ramadhan dua inajibiwa. Muombe Mungu akupe msimamo huu huu baada ya Ramadhan na mpaka mwisho wa uhai wako, na asikurudishe tena kwenye maovu ambayo ulikuwa unayafanya, asikurudishe huko tena. Muombe Mwenyezi Mungu sana akupe taufiki, na hii yote yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu baada ya wewe kuonesha azma na nia kwamba imefika wakati wa mimi sasa hivi kurekebisha uhusiano wangu mimi na Mola wangu. Makosa matano ambayo Waislamu wanayafanya katika swala ya tarawih. Hii naye ni mada muhimu ambaye kuna mambo muhimu humu ndani tutaka tuyataje, ambaye yanahusiana na kauli mbiu ya kongamano hili vile vile. Lau watu wangelijua fadhila ya tarawih, hakuna mtu angeweza kuthubutu kuichezea swala ya tarawih ndugu zangu. Lakini kuna makosa tano ambayo Waislamu wengi wanayafanya, tena ni makosa makubwa, si makosa madogo. Kosa la kwanza, kuna baadhi ya Waislamu leo hawaswali kabisa swala ya tarawih. Hawa wameamua kunawa mkono kitambo. Nakwambia hii ni sunna tu, si lazima bwana, haina haja ya kujitia dhiki. Hawa hawaswali kabisa. Hii ni kosa la kwanza. Kosa la pili ambayo inaambatana hii kosa la kwanza, tutakuja kuichanganya zote. Kuna baadhi ya Waislamu wanaswali tarawih raka 4 peke yake. Baada ya raka 4 anaondoka anaenda zake, hawezi kumaliza, ana mambo kule nje ambayo yanamngojea. Na kuna wengine wanaswali raka 8, wakati imam anaposimama kuswali witri, yeye haswali witri pamoja na imamu, yeye anaondoka kwa sababu anataka tena kuamka usiku wa manane kuswali tahajjud, na anataka swala yake ya witri iwe ni swala ya mwisho kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyopendekeza, ij'alu akhiru salatakum alwitr, ifanyeni swala yenu ya mwisho iwe ni witri. Sasa hapa kwanza tuweze maelezo, alafu tuingie kwa makosa ya tatu na ya nne na ya tano, alafu tutatoa kipindi cha maswali baadaye. Yule ambaye asiyeswali tarawih hatoandikiwa dhambi, kwa sababu tarawih ni katika sunna, na baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba ni katika sunnati muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, imetiliwa nguvu maanake. Lakini asiposwali ataacha kitu cha thamani katika maisha yake, na wenda baadaye katika maisha yake na uhai wake atakuja kuyajutia haya. Unajua tarawih, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo wa kwanza kuwaswalisha masahaba. Aliwaswalisha masahaba siku ya kwanza kuanzia baada ya Isha mpaka nusu ya usiku. Ilipomalizika masahaba wakaambiana, unajua kuna baadhi ya masahaba walikuwa wanaishi mbali na msikiti, wakaambiana kesho yake wakajazana msikitini. Mtume tena akawaswalisha hivyo hivyo. Siku ya tatu wakaambiana, wakajazana mpaka nje. Kuna riwaya inayosema hata siku ya nne pia aliwaswalisha, ingawa kuna baadhi ya riwaya inayosema aliwaswalisha kwa muda wa siku tatu. Siku ya nne Mtume hakujitokeza kwenye swala ya tarawih. Kesho yake baada alfajiri masahaba wakamfuata Mtume wakamwambia, Rasulullah, tulikungojea sana katika swala ya tarawih na hukutokea. Mtume sallam akawaambia masahaba, nilihofia isije ikateremka wahi na amri ya kufaradhisha.
Kisha mkashindwa. Sasa kuanzia hapo kila mtu akawa anaswali tarawih kivyake. Mtume hakuwakataza. Ikifika time ya tarawih baada ya Isha, kila mmoja kivyake, wakati mwingine wengine wanajikusanya wawili watatu wanaswali kwa jamaa, wengi wao walikuwa wanaswali manyumbani. Mtume alipofariki akachukua uongozi Sayyidina Abubakar Siddiq kwa miaka 2 na miezi 3. Abubakar alikuwa na kazi ngumu sana, alikuwa na majukumu mazito. Ilipofika Ramadhani, kila mtu katika khilafa ya Abubakar alikuwa anaswali peke yake katika mwezi wa Ramadhani, katika tarawih. Lakini Abubakar Siddiq alipofariki akachukua uongozi Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwa miaka 10 na miezi 9. Ilipofika Ramadhani, Sayyidina Umar akawaona watu wote wanaswali kivyao kivyao, basi akawalazimisha na akawakusanya nyuma ya imamu mmoja ili waswali swala ya tarawih kwa jamaa. Akawakusanya nyuma ya Imam Ubay bin Ka'b, Sayyidul Qurra. Kisha Sayyidina Umar akasema, ni'matun bid'a hadhihi, ni jambo gani nzuri iliyosahaulika hii? Unajua leo kuna baadhi ya ndugu zetu wanatafsiri hii kauli ya Umar, wanasema ni bid'a gani nzuri hii? Sio bid'a nzuri ndugu zangu. Sayyidina Umar ndo ambaye hakuanzisha tarawih. Tarawih ilianzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar anaifufua tu. Ndio unaona lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri. Katika miongoni mwa maana ya bid'a ni kitu ambayo ilisahaulika. Ndio Sayyidina Umar anawaambia, jamani, ni jambo gani nzuri iliyosahaulika hii? Si kwamba anaanza kitu kingine kipya, alikuwa ana ruhusa ya kufanya hivyo. Sasa toka wakati huo mpaka leo ndugu zangu, tarawih imekuwa ikiswaliwa kwa jamaa msikitini, na mpaka siku ya kiyama itaendelea mpaka wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ataamua wakati umefika. Sasa Mtume wa sallam alipowaswalisha maswahaba katika zile masiku matatu, katika siku mojawapo aliwaswalisha toka baada ya Isha mpaka nusu ya usiku. Sasa alipomaliza, maswahaba wakamwambia Mtume, Rasulullah, amemaliza pamoja na witri, Tumeshafika nusu ya usiku, kwa nini tusiendelee mpaka alfajiri? Angalia maswahaba walivyokuwa na himma na hamu na bidii ya kufanya ibada. Leo sisi tarawih ya saa nzima hapa inatutingisha wengi. Maswahaba walikuwa wako tayari kusimama mpaka alfajiri. Basi Mtume wa sallam alipoulizwa ili swali, kwa nini tusiendelee mpaka alfajiri? Mtume akatamka maneno mawili kuhusu swala ya tarawih ambayo iliandikwa kwa wino ya dhahabu, si maneno ya kawaida. Akawaambia neno la kwanza, innahu man qama ma'a al-imamu hatta yansarifu kutiba lahu qiyamu layla. Mtu yoyote ambaye atakayesimama pamoja na imam katika swala ya tarawih mpaka imam akamaliza, sharti ni uanze na imam na umalize na imam katika swala ya witri, utaandikiwa na malaika kwamba wewe umesimama usiku kucha ukiwa unaswali na kufanya ibada. Leo nani katikati yetu hapa ndugu zangu anaweza kusimama usiku kucha kufanya ibada, kuswali? Kuna mtu anaweza hiyo? Wewe baada ya Isha leo simama uanze kuswali, unainama, unainuka, unakwenda, unarudi, unapanda, unashuka mpaka alfajiri. Hakuna mtu anaweza hiyo. Wewe swali pamoja na imam pamoja na witri, utaandikiwa kwamba usiku kucha umesimama ukifanya ibada. Kwa taarifa yako ndugu yangu, hii ndo ibada ya pekee katika ibada zote ambayo Muislamu anaiswali, anamaliza pamoja na imam pale msikitini, ni saa 3:30, saa 4, anarudi nyumbani, anapanda juu ya kitanda kulala, na malaika wanaendelea kumwandikia kwamba yeye bado anaendelea kuswali na amelala usingizini. Utayapata wapi haya ndugu zangu? Leo mtu anayaacha haya kwa sababu ya starehe ndogo ya dunia, labda anakwenda kuangalia mpira, anakwenda kuangalia habari, ana mambo ya vipumbazo kule nje. Na wengine wanayafanya haya kwa sababu ya uvivu wao. Unaacha kitu cha thamani hapa ndugu yangu, usiku kucha utayapata wapi? Ndio tunasema hizi ni katika makosa makubwa ambayo Waislamu wanayafanya, pamoja na kwamba hawawezi kuandikiwa dhambi juu ya jambo hili. Hawezi kuandikiwa dhambi. Sasa wale ambao wanaoswali raka 4, hiyo raka 4 yao wataandikiwa thawabu yake. Mungu hawezi kukudhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hamdhulumu mja wake.
Anayeswali rakaa 8 ataandikiwa rakaa 8 zake, lakini atakuwa ameacha ile iliyokuwa bora zaidi, naye ni kusimama na imamu mpaka swala ya witri mwisho. Huyu ambaye ameswali rakaa 4, huyu ameswali rakaa 8, ile kipindi alichosimama ndo ataandikiwa hiyo. Wewe umeswali rakaa 8 ukamwacha imamu katika witri, haukuswali witri, ukaamka tena usiku wa manane. Kulingana na hadithi hii, wanazuoni wanakubaliana kwamba yule anayeswali tarawih pamoja na imamu ana fadhila zaidi kuliko wewe ambaye tena umemwacha imamu katika witri na ukaamka tena usiku wa manane ukaswali swala ya tahajjud. Kwa sababu wewe utaandikiwa rakaa 8 zako na utaandikiwa ile kipindi ulioamka usiku tena, kama ni saa nzima dakika 45 basi. Lakini huyu aloswali pamoja na imamu pamoja na witri ataandikiwa usiku kucha, yeye yumo ndani ya ibada. Sasa ya kufanya ndugu zangu, kuweza kutatua matatizo haya kwa makosa ambaye baadhi ya watu wanayafanya, wewe swali pamoja na imamu pamoja na witri, utaandikiwa usiku kucha uko ndani ya ibada. Unataka tena kuamka usiku wa manane kuswali, amka swali rakaa mbili mbili, lakini usirudie tena witri mara ya pili. Ndio Mtume sallam akasema la witrani fi leila, hakuna witri mbili katika usiku mmoja kwa mtu mmoja. Mtume ameitaja hadithi hii kwa sababu alikuwa anajua wazi kuna watu wataswali witri tena wanataka kuamka usiku wa manane kuswali tena witri, haitokuwa mahali pake hapo. La witrani fi leila, hakuna witri mbili kwa usiku mmoja kwa mtu mmoja. Sasa wewe swali pamoja na imam pamoja na witri, alafu naamka usiku wa manane uswali rakaa mbili mbili, usiswali witri tena, utakuwa umepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Umeandikiwa usiku kucha mpaka hiyo time ambayo utaamka kuswali tena, bado wewe unaendelea kuandikiwa ile ya tarawih, na bado tuna huko ndani ya swala. Na hii rakaa mbili mbili usiku wa manane ziada ujiongezea mwenyewe fulani fulani umeongeza pale. Na hii ndio makosa ambayo watu wengi leo wanayafanya leo. Unakuta imama akimaliza rakaa 8 tu, baadhi ya wazee na baadhi ya vijana wanasimama msikitini, anatoka, kumbe wanafanya makosa. Na dalili ya kuonesha kwamba unaweza ukaswali baada ya witri ni hadithi Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha anasema katika zile masiku ambayo Mtume sallam aliwaswalisha maswahaba tarawih pamoja na witri, Bi Aisha anasema nilimuona Mtume ameamka usiku wa manane akaswali tena rakaa 2 huku amekaa juu ya kiti, kuwaonesha watu kwamba kumbe inaruhusiwa mtu kuswali baada ya witri na usirudie witri mara ya pili. Na akawaonesha watu vile vile swala za sunna unaweza ukaswali juu ya kiti ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Unajua Mtume alikuwa anaswali juu ya kiti kwa sababu swala ambayo alikuwa kiswali ni ndefu, ndugu zangu, tutakuja kuelezea hapa. Ndefu, hakuna yeyote ambaye anaweza miongoni mwetu hapa illa man rahim Allah, labda wachache sana miongoni mwetu. Na Mtume wa sallam aliposema ij'alu akhiru salatakum alwitr, ifanyeni swala yenu ya mwisho iwe ni witri, hapo wanazuoni wote wanakubaliana ni ala bab istihbab. Mtume anapendekeza, si kwamba anatoa amri, ni bora iwe hivyo. Na hii ni katika miezi mingine. Mfano wewe unajua mimi nitaamka tahajjud, usiswali witri baada ya isha, ngojea baada ya tahajjud swala yako ya mwisho ya usiku, ij'alu akhiru salatakum alwitr salatakum billayl witran. Ukijua wewe utaamka tahajjud katika masiku mengine isiyokuwa Ramadhani, basi chelewesha witri, hiyo ndio bora, hiyo ndio bora. Hapa hapa Mtume anapendekeza tu. Sasa wengi wamekosa kufahamu. Ndio unaona Ibn al-Qayyim al-Jawzi ana kitabu chake, anwani yake imeandikwa Mafahim yajibu an tusahhah. Kuna baadhi ya ufahamu ambayo inatakana kusahihishwa, na hii ni makosa makubwa ambayo watu wengi leo wanayafanya. Unajua huyu asiyeswali tarawih kabisa, ndugu zangu, kwanza ameacha usiku ambao Mwenyezi Mungu anawasamehe watu kutokana na moto wa Jahannam. Mtume sallam katika hadithi ambayo ni refu, mwisho wake anasema walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla. Mwenyezi Mungu anawawacha watu kutokana na moto wa Jahannam.
Hauwezi kuachwa hivi hivi mpaka wewe umejikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Uoneshe kwamba wewe leo unataka kutolewa na moto wa Jahannam. Nia yako iwe ni safi, malengo yako iwe ni safi, nia yako baada ya Ramadhani vile vile iwe ni safi, wewe utakuwa miongoni mwao. Unajua Mtume wa sallam anaposema kwamba Mwenyezi Mungu anawawacha watu kutokana na moto wa Jahannam kila usiku wa Ramadhani, unajua maana yake ndugu yangu? Unasikia Mtume anasema itkum minan nar utaqa. Maana yake Mwenyezi Mungu akikuacha na moto wa Jahannam katika usiku mojawapo katika usiku wa Ramadhani, basi ndugu yangu wewe hutoingia motoni milele. Ndio umeshatolewa na hautorudi tena hapo. Na hapa ndo wanazuoni wanasema na hii ni ishara tosha kwamba wewe utaoni bila hisab wala iqab. Sasa ikiwa Mungu leo anawasamehe watu usiku, ndugu zangu, kila usiku, wewe uko wapi wewe? Tena unakwenda kufanya mambo mengine ya upuzi upuzi kule nje. Eti unakwenda kucheza karata, eti unakwenda kuangalia mpira. Wewe unapomuona rafiki yako anakuambia twende tukacheze dumna au tukacheze karata, tutakesha katika nyumba fulani, pata kujua huyo ni adui yako ndugu yangu. Anakuambia njoo tukae pamoja tuangalie kipindi kwenye TV. Huyo ni adui yako huyo, si rafiki yako. Hakutakii kheri. Huyo hakutakii kheri. Lakini makosa ya tatu, kuna nukta muhimu huko mbele, nitakwenda haraka haraka kidogo. Makosa ya tatu ambayo inafanywa katika swala ya tarawih ni baadhi ya Waislamu ambaye leo wanaswali tarawih. Anaswali pamoja na imam pamoja na witri. Anamaliza witri, imam anapotoa salamu, yeye hatoi salamu. Yeye anasimama kuifuta ile witri. Nafikiri mshawahi kuona katika baadhi ya misikiti wanaswali katika safu za mbele, wengine katikati katikati huko. Imam akitoa salamu anamaliza witri, ndio mwisho ya swala ya tarawih hiyo. Yeye hatoi salamu, anasimama ili aifute hiyo witri, haitaki yeye, kwa sababu tena yeye anataka kuamka usiku wa manane kuswali tahajjud na anataka witri yake iwe ni mwisho. Sasa hapa ndugu zangu, hii ni makosa, tena ni makosa kubwa sana. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya wanazuoni wamejaribu kuhalalisha hili jambo kwamba inaruhusiwa mtu kufanya hivyo, lakini haina dalili kwenye Qur'ani wala katika sunna ya Bwana Mtume. Hakuna mahali Mtume amewahi kufanya hivyo, wala maswahaba ridwanullahi alaihim, wala wakafanya mbele ya Mtume na Mtume akawapa ruhusa ama akainyamazia. Haina dalili, ni rai ya wanazuoni tu, na rai ya mwanachuoni yoyote inaweza ikachukuliwa kutoka kwake na akarudishiwa mwenyewe, isipokuwa kauli ya Bwana Mtume swalla sallam ndo huwezi kuuliza. Ndio akasema Imam Malik rahimahullah, kullu al-kalam yu'khadh wa yurad illa sahibu hadha al-qabr. Maneno ya watu wote itachukuliwa kutoka kwao na watarudishiwa wenyewe, isipokuwa maneno ya aliyelala kwenye kaburi hii ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu huyu. Maneno ya mtume ndio huwezi kuuliza, kwa nini mtume kasema, kwa nini mtume kafanya, 100% tutapata. Lakini maneno ya shekhe mwingine yote, alim yoyote, tutauliza ametoa wapi hii? Kwa sababu ibada ni amrun tawqifiyya. Ibada yoyote ambayo Muislamu anaifanya mlango wake umeshafungwa kwa dalili. Hauwezi kuzuka tu wewe unataka kuvumbua baadhi ya ibada. Alafu ndugu yangu, wewe leo unasimama unasema mimi sitaki witri naifuta. Kwa nini unaharibu matendo yako na Mungu tayari ashakulipa usiku kucha? Na hii ilikuwa inakutosha wewe, tena umesalimika, maana yake uko salama. Hata kama unataka kuamka usiku wa manane ikatokea ukapitiwa na usingizi, wewe tayari usiku yote uko naye. Kwa hiyo unaiharibu matendo yako ndugu yangu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wala tubtilu a'malakum. Enyi mlioamini nyie, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini na mtume wake, wala msiziharibu matendo yenu. Mungu ashakuandikia usiku kucha, wewe unakwenda kuifuta, unaifanya ina shafaa. Unajua witri maana yake ni odd numbers, nambari ambaye haiwezi kuchanganyika katika njia rahisi. Maana yake kwa lugha nyingine ni hivyo, ni 1, 3, 5, 7, 9, 11 kuendelea. Sasa anaigeuza ile witri anaifanya inakuwa ni shafaa. Shafaa maana yake ni even numbers, ni 2, 4, 6, 8, 10, 12, inaongezeka na 2 2. Maana yake hataki witri hapa. Sasa wewe ushaandikiwa usiku kucha, unakwenda kuifuta ndugu yangu, na hili jambo haina dalili. Hata kama kuna wanazuoni ambao wameweza Wameweza kuiruhusu hili jambo, hawana haki ya kufanya hivyo kwa sababu hakuna dalili juu ya jambo hilo. Makosa nyingine ambayo inayofanywa ni baadhi ya misikiti leo kurefusha swala kupita kiasi, swala ya tarawih. Leo wallahi ndugu zangu, leo sisi tutaswali vile Mtume alivyoswali katika swala zake za usiku na swala ya tarawih, hakuna yeyote miongoni mwetu hapa ataweza, illa man rahim Allah. Unajua swala yake ya usiku, Bi Aisha radhiallahu anha anasema fala tasal an husnihin wa tulihin, usiulize juu ya uzuri ya swala ya Mtume ya usiku na urefu wake, usiulize ndugu yangu. Unajua rakaa ya kwanza katika swala ya tarawih Mtume alikuwa anasoma surati al-Baqara nzima. Hii ni rakaa ya kwanza moja hii, juzu 2.25 aya 286. Rakaa ya pili anaanza na surati Nisa, alafu anakuja anasoma surati Ali Imran, takriban juzu 2 na kitu. Ya unajua katika Qur'ani anza na surati al-Fatiha, alafu inakuja surati al-Baqara, inakuja surati Ali Imran, inakuja surati Nisa. Lakini Mtume alikuwa anafaa aanze na surati Ali Imran, lakini alikuwa anaanza na surati Nisa mwanzo. Anaanza na An-Nisa, alafu ndo anakuja anasoma Ali Imran. Nani ambaye ataweza miongoni mwetu hapa ndugu zangu? Hizi ni rakaa mbili tu, takriban juzu 4.5, labda illa man rahim Allah. Ndio unaona Abdullah bin Abbas aliwahi kuswali nyuma ya Mtume usiku wa manane. Alipomaliza surati al-Baqara katika raka ya kwanza, alipoanza surati An-Nisa raka ya pili, Abdullah bin Abbas anasema nia mbaya iliniingia. Akaulizwa nia mbaya ilikuwa nini? Akasema wallahi nilikuwa nafikiria kumkhalifu Mtume, nilikuwa siwezi. Mtume alikuwa anaswali mpaka miguu yanavimba, ndio maana alikuwa akiswali baada ya witri anakaa juu ya kiti. Hakuna mtu ambaye ataweza. Hata Bi Aisha aliwahi kumwambia Mtume, wewe umesamehewa madhambi yako yaliyopita na yale ambayo yanakuja, yote ya nini hii? Akamwambia afala akuna ni si mja ambaye anayemshukuru Mungu jamani kwa neema zote ambaye amenipa. Sasa ndo wanazuoni wakasema ni bora angalau watu wasome juzu nzima kila siku katika tarawih, ni bora angalau ikimalizika Ramadhani nzima watu wamesikiza Qur'ani nzima kwa muda wa mwezi nzima. Na ikiwa mtu naye atasoma Qur'an, atamaliza Qur'ani kwa kusoma mara moja nzima, ameisoma nzima na ameisikiza ikisomwa pia nzima, angalau kwa mwezi nzima. Hiyo ndio bora, hiyo ndio bora. Lakini hujakatazwa kusoma sura zingine, si lazima kwamba iwe ni juzuu nzima. Ni bora iwe ni juzuu nzima, lakini si kwamba ni lazima. Sasa leo kuna baadhi ya misikiti wanasoma, mfano wanaswali swala ya tarawih raka 21 au raka 23. Ukienda mfano msikiti wa Jamia, msikiti wa Westlands, msikiti wa Park Road, msikiti wa Pangani, ambaye haijakatazwa kisheria hiyo, na ni jambo ambayo inajuzu, na ilokuwa bora ni ile ambayo Mtume aliifanya, kwa sababu Aisha anasema Mtume hajawahi kuswalisha sallallahu alaihi wasallam kuswali swala za usiku zaidi ya rakaa 11 ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Ndio maana sisi wengi wetu hapa tunaswali rakaa 11. Ndio Mtume alivyofanya ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Lakini hao ambao wanaoswali rakaa 21 wameyatoa wapi haya? Ni hadithi ya Mtume. Mtume aliposema kwamba salatu layl mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Ameacha mlango wazi, hakusema mbili mbili mpaka wapi. Ndio unaona ufahamu wa watu sasa, wakaja wakaelewa kumbe inawezekana tukaswali zaidi kuliko hapo. Ndio unaona katika hizi misikiti wanaswali raka 21, kuna msikiti wa Park Road unaswali raka 23, msikiti wa Makka kwenye Al-Kaaba wanaswali raka 23. Kuna baadhi ya misikiti katika dunia hii, kama katika nchi ya Egypt nimesoma mahali katika misikiti fulani fulani wanasoma rakaa 37, wanaswali rakaa 37 katika msikiti mmoja wapo wa Egypt, katika nchi ya Masri. Katika nchi ya Kuwait kuna msikiti ambao wanaswali tarawih rakaa 41. Kwa ufahamu hadithi yote iko sawa. Lakini sasa kitu ambacho tunajaribu kuwaeleza watu hapa ndugu zangu, leo nenda katika hizi misikiti ambayo leo zinaswali rakaa 21, 23, ingia ndani ya misikiti ndugu zangu wakati wa tarawih.
Msikiti unajaa mpaka nje. Mpaka nje ndugu zangu. Nenda hata katika msikiti wa Westlands, nenda Jamia, nenda huko Park Road na wapi, msikiti unajaa tarawih. Lakini ikimalizika raka ya 8, nusu na robo ya msikiti wanatoka nje wanaenda zao. Inabakia safu mbili ama safu tatu. Na komiti ya msikiti inayaona haya, maimamu wanayaona haya na wananyamazia tu. Wanaona wazi hapo watu wanashindwa hii. Sasa kwa nini kulazimisha haya mambo? Unajua kuna baadhi ya makomiti za msikiti wanatoa sheria kwenye baadhi ya misikiti na wao wenyewe hawaswali katika hiyo msikiti. Hamjawahi kuwaona hao ndugu zangu? Mtu labda ni chairman, mtu labda sijui nani, wanakaa kwenye jopo lao, wanatoa sheria kali kali ndani ya msikiti na wao wenyewe hawaonekani katika hiyo msikiti. Sasa kwa nini wasiwasailishie watu jamani? Wameona watu wameshindwa hii raka 21. Turudi katika ile ya Mtume ambayo ni raka 11 ili watu wote wasiikose hii fadhila. Lakini wao bado wanalazimisha tu. Kuna baadhi misikiti vile vile ndugu zangu, mbali na hiyo wanajivuta kupita kiasi. Salati al-Isha yenyewe akija kuswali, wengine wanaswali kuanzia saa 3. Watu wenyewe wameshachoka, kuna wazee hapa, kuna wagonjwa, kuna watu ambao wana haja zao kesho yake, wanafunzi na wengine wanataka kwenda kazini mapema. Wao wanaanza saa 3. Swala ikija kwisha, kuna jamaa mmoja ananiambia wao kila siku wanamaliza saa 5:30. Yaani swala inamalizika ya tarawih, mtu anamwambia Muislamu mwenzake, hapa kesho mimi sirudi hapa. Wallahi sirudi. Anakwenda kutafuta msikiti mwingine huko. Sasa tuifanyeni dini kuwa nyepesi ndugu zangu. Mbona tunaifanya dini kuwa ngumu namna hii? Yasiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru. Tuwape watu matumaini wala tusiwavunje moyo. Pamoja na kwamba we Muislamu leo huna sababu ya kuacha tarawih eti kwa sababu msikiti unaswali swala ndefu. Huna sababu. Ikiwa unaona hapo ni ndefu, nenda katika msikiti nyingine. Hama hiyo msikiti, nenda katika, lakini isikupite tena, pamoja na imam, pamoja na witri. Usionyeshe udhaifu, kwa sababu hapa tunajaribiwa sisi ndugu zangu. Kila mmoja wetu anajaribiwa subra yake hapa. Ikiwa wewe utashindwa kusubiri katika swala ya tarawih, ni ibada gani nyingine kule nje baada ya Ramadhani unaweza kuyasubiria? Wewe utasubiri katika salati alfajiri, utasubiri katika saumu ya sunna, utasubiri katika kuamka tahajjud, utasubiri katika kula halali. Wewe utakapopewa amana, amana, kampuni imekuchagua bwana, wewe ndio manager wetu bwana, tumekuamini. Utachunga amana ya watu kweli? Ikiwa amana tu hapa ya swalati tarawih imekushinda kusubiri ndani yake. Wengi wa watu wanashindwa kusubiri ndugu zangu, na hizi ibada yataka subra, kama vile madhambi yataka subra mtu kuacha, na ibada vile vile yataka subra. Hai si jambo rahisi. Kama alivyotaja mmoja katika wazungumzaji hapa, usifikiri mtu ambaye leo anaifanya ibada ukafikiri kwamba huyu jamaa anafanya katika njia sahali sana. Hapana, mingine yanakuwa ni mazito. Wakati mwingine unawaona watu wanakula mchana mbele yako na wewe umefunga, si jambo rahisi hilo. Wakati mwingine usingizi na kuzidi na lazima uende alfajiri, sio jambo rahisi. Sasa subra ya mtu leo ndugu zangu, wewe usije ukasingizia hayo. Na wakati mwingine sisi wengi wetu hapa tunashiba kupita kiasi, alafu unashindwa kuswali tarawih, alafu anakuja analaumu sasa maimamu hawa, kumbe ni yeye mwenyewe ameshindwa. Kuna baadhi ya watu hapa katika mwezi wa Ramadhani ndo wanaongeza weight ya mwili ndugu zangu. Mwili badala ya kupunguza uzani hasa ndo wanaonekana kwamba anaongeza. Maana yake anafunga mchana, ikifika wakati wa magharibi anataka kulipisha kisasi. Sasa malengo ya Ramadhani iko wapi ndugu zangu? Leo mtu kwenda kufungua saumu peke yake wakati wa magharibi, utafikiri anakwenda kufuturu, kumbe anakwenda kufungua saumu. Anatoka nyumbani na kijifurushi lake, mfuko ya paper bag. Ndani ya hii paper bag kuna tende, kuna kaimati, kuna sambusa, kuna kababu, kuna bajia, kuna matobosha na chupa yake ya juice. Nini hii? Anakwenda kufungua saumu. Tena wengine wallahi tumewakuta katika baadhi misikiti, mimi na Sheikh Saad, mtu anafungua saumu huku ameangalia ukuta, hataki hata watu wa nyuma wamuone, manake amezuia namna hii, sitaki bwana mtu akari. Na hii yote ni ufahamu makosa ndugu zangu. Sasa hiyo ni kufungua saumu. Akaenda kufuturu kule nyumbani, akirudi msikitini wakati wa Isha, hata kuinua mguu hawezi. Swala ya tarawih hapa inamshinda, alafu anasema maimama wa siku hizi bwana wanachelewesha swala sana, wanapeleka swala mbio sana, si kama wazee wetu zamani bwana. Kumbe mtu ameshiba, bado daku inamgojea ndugu zangu.
Akija kula daku, ikifika mchana wa Ramadhani unamuona mtu anasinzia sinzia ovyo mbele ya watu, anateuka teuka ovyo, analalala ovyo. Ukimuuliza nini, anakuambia saumu ya leo subhanallah ilikuwa kali ajabu. Sasa usije ukawa wewe ndo matatizo alafu unakuja kuisingizia swala ya tarawih. Tuwafanyieni watu mepesi katika hizi misikiti ndugu zangu. Ikiwa leo tunaona hii juzu moja pia ni nyingi kupita kiasi, mfano tusome nusu ya juzuu, nusu ya juzuu ile ambayo imekatazwa ni kama baadhi ya ndugu zetu wanavyofanya leo katika misikiti, wanaidhalilisha hii tarawih. Swala ya tarawih inapelekwa mbio kupita kiasi ndugu zangu, hii hairuhusiwi, hairuhusiwi ndugu zangu. Hii dini ni dini ya kati na kati. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hii ni umma ya kati na kati, maana yake tufanye mambo kwa mizani. Lakini hii ya wao wanasoma sura ndogo ndogo mwanzo, haijakatazwa, lakini namna inavyopelekwa ndugu zangu, wanaanza kusoma alhaakumut takathur, wewe hujamaliza fatha yako sawa sawa, jamaa katika rukuu, wewe ndio unaanza kwenda, jamaa yuko katika sijda, hata sami Allahu liman hamida wewe ushapitwa tayari, unaenda sijda na jamaa anarudi. Subhanallah, kuna msikiti mmoja tumekwenda katika mji mmoja, watu wameibandika jina katika mwezi wa Ramadhani, inaitwa Masjid Express. Yaani wewe ukitaka mambo haraka haraka nenda hapo ndugu zangu. Dakika 15 tarawih ya rakaa 21 imeisha. Imamu anapeleka mbio ya ajabu, na ndio watu wanataka hivyo. Hii sasa ndugu yangu, hii ni kuidhalilisha swala ya tarawih, na hii huenda ikaharibu swala za watu na wasiweze kupata fadhila kama ile. Lakini tukiona watu wameshindwa ndugu zangu, tuwasaidishie, weka nusu ya juzuu katika msikiti, komiti ikae chini, shauriane na maamuma. Mnaonaje hapa jamani? Kweli mnaona watu wameshindwa, watu wengi wanatoka katika rakaa ya 8, bana tunaweka rakaa 11. Lakini mnaonaje juzuu nzima? Hapana, tuweke nusu ya juzuu. Leo katika misikiti nyingi wanasoma nusu ya juzuu. Tarawih inaanza saa 2:30, saa 3:15 tarawih imeisha. Mtu anatoka pale anamwambia mwenzake, inshallah hapa kesho mimi nitarudi. Hapa hapa ndo kwenyewe sasa. Hii ndo sehemu ya kuja hapa. Si kuwavunja watu moyo ndugu zangu. Leo misikiti nyingi inafanya makosa haya, na ile hali ya kuwa tunajua wazi. Na makosa mengine ndugu zangu ni katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Labda nimalizie nukta mbili tu kwa sababu bado ni refu. Katika 10 ya mwisho ya Ramadhani kuna baadhi misikiti wanaswali tarawih lakini hawaswali witri. Kwa sababu witri wanataka kuswali usiku wa manane katika tahajjud. Na kuna baadhi misikiti katika 10 ya mwisho ya Ramadhani hawaswali tarawih kabisa. Msikiti unafungwa baada ya isha inazimwa taa, jamani watu wote waende, tutakutana hapa saa 8 za usiku. Sasa hapa kuna makosa mawili ndugu zangu, tena makosa makubwa sana. Jambo la kwanza, kwa nini tunawakosesha watu hii fadhila ya kuandikiwa usiku kucha kwamba wako ndani ya ibada? Sio kila mtu ambaye anaweza kuamka usiku wa manane ndugu zangu. Kuna wazee hapa, kuna watu wagonjwa, kuna wamama, kuna watu ambao wana haja zao, wanafunzi wanataka kwenda shuleni mapema. Kwa nini tunawakosesha watu kheri hii? Ikiwa imamu wa msikiti hawezi kuwaswalisha watu witri katika swala ya tarawih, kwa sababu yeye tena ndo ataswalisha usiku wa manane katika swala ya witri iwe ni mwisho, basi amwachie imamu mwingine aswalishe. Si wewe leo kuwakosesha watu kheri hii, na hii utakuta ni rai ya mtu mmoja mbili tu. Alafu makosa ya pili ndugu zangu, kwa nini kuhatarisha? Wewe tayari unaye hapa mkononi swala ya usiku nzima, swali hii umesalimika. Hii mambo ya usiku wa manane hakuna mwenye kujua nini ambayo itatokea. Chukua hii ambayo uko naye hapa, chakula umepakuliwa kwenye sahani ndugu yangu, kula hii. Usiseme ngoja kwanza baadaye baadaye baadaye, hujui nini itatokea kule ndugu zangu. Kula hii. Wewe hujui leo unaacha, unasema tuache tutaamka saa 8 za usiku, mara mtu awe mgonjwa ama mvua inyeshe ama itande hofu au labda itangazwe corona, misikiti ifungwe hapa ndugu zangu. Corona ilipotangazwa kwani tulifanya nini ndugu zangu? Misikiti ilifungwa hapa, ikawa ni majuto sasa. Sasa wewe unaye hii kwenye mkono wako, chukua hii ya usiku wa manane, tutaamka tena, tutaswali rakaa mbili mbili, lakini hatutorudia witri mara ya pili, kwa sababu wewe ukiswali tarawih pamoja na witri umeshaandikiwa usiku kucha ndugu yangu. Na hiyo usiku ambao utaamka tena usiku wa manane, bado ile tarawih yako inaendelea kuandikwa. Unataka nini tena zaidi ndugu yangu? Unaiacha hii. Na ndio unaona kuna wakati mmoja tumesafiri na kina Sheikh Saad kwenda Mombasa, Tulikuwa na dawa kule kama miaka miwili imepita hivi au kama hivyo. Basi tulichelewa kuingia katika mji wa Mombasa, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Tuliingia karibia na baada ya magharibi imeshapita kiasi. Tukampigia ule mwenyeji wetu simu, akasema bana, wakati umekaribia ishai sasa, mimi napendekeza mahali mlipo nendeni mkaswali ishai na tarawih, alafu baada ya tarawih mimi nitakuja kuwachukua na gari yangu. Tulikuwa tuko watu watano karibu. Basi sisi tulikuwa na tende yetu na maji pale, tukala, tukaingia msikitini, tukaswali ishai, tukaswali tarawih. Tulipomaliza tukatoka nje, tukampigia ule mwenyeji wetu simu, bwana, tumeshamaliza na wewe umemaliza? Akasema ndio, mimi niko njiani naja kuwachukua. Sasa pale ni katika mtaa wa Kisauni Kuna wanawake pale wa Kiislamu wamepika samaki za kupanga nzuri nzuri, ndugu zangu. Kuna papa, samaki ya papa ile mbichi imekaangwa vizuri ndugu zangu, na pilipili yake na achari yake na kachumbari yake. Kuna nguru, kuna tafi, kuna jodari, kuna changu, kuna wale kamba, wale prawns, wale wakubwa wakubwa wamekaangwa vizuri. Sasa mimi nikawaambia mandugu zangu, tuko watano Jamani, tuleni samaki, tununue tule, kwa sababu mambo ya baadaye ya huyu shekhe hatujui nini itatokea huko. Watatu katikati yetu wakasema hapana, hii itaharibu hamu ya chakula, itaharibu appetite. Basi mimi na mwenzangu tukaamua kununua zile samaki, tukala minofu ya jodari, minofu ya nguru, tukala zile makamba kubwa kubwa na kachumbari yake na pilipili yake na achari yake mpaka tukashiba. Yule mwenyeji wetu kumbe amepitia hotelini, akaja akatuchukua tukaenda nyumbani. Tukifika nyumbani ikatandikwa ile mkeka wa chakula ile. Kwanza ikaletwa maji ya kunawa, alafu ikaletwa maji kwenye jug na kila mtu na kikombe yake. Tuko watu 8 pale, manake sisi watano na wenyeji wako watatu. Bwana, ililetwa sahani moja imebeba mkate wa yai ambaye piece 8, kila mtu piece moja. Na wallahi nawaambieni, sambusa ni kubwa kuliko hiyo hiyo. Sambusa ni kubwa nawaambieni. Sasa hiyo ndo utakula alafu usindikize na maji. Na hiyo ndo ilikuwa futari na daku ndugu zangu. Sasa ikawa majuto kwa ndugu zetu. Wallahi hao ndugu zetu wakatuambia, muliona mbali jamani, muliona mbali nyinyi. Sasa wewe unaye hapa ndugu yangu, tarawih na witri, chukua hii mambo ya usiku wa manane, tutasimama tena, tutaswali, lakini hatutarudia witri mara ya pili, hatutarudia witri mara ya pili. Hii ni makosa ambayo baadhi ya misikiti inafanya. Makosa ya mwisho, naona wakati umeshakwenda. Makosa labda nitaje ya mwisho, alafu mengine labda katika maswali yatakuja. Makosa ya mwisho inafanywa na wale maimamu ambao wanawaswalisha watu tarawih. Kuna maimamu katika misikiti mbalimbali, ima wameajiriwa, ima wameandikwa, na wengine wamejitolea wenyewe. Katika baadhi ya misikiti wako maimamu wawili, wengine maimamu watatu. Mimi nimeona katika mitandao kuna msikiti imewachukua maimamu 6 katika Ramadhani nzima hii. Wanapokezana watatu watatu katika kila siku, ama wawili wawili kwa siku, kila baada ya siku tatu wanabadilisha. Lakini sasa mfano hao wawili, mmoja ataswalisha raka 4 ya kwanza, alafu wa pili ataswalisha raka ya pili, raka 4 ya pili, na witri watamwachia imamu, ama labda mmoja katika wao ataswalisha. Sasa yule ambaye anayeswalisha raka 4 za kwanza akimaliza, ameshatoa salamu anatoka msikitini anaenda zake. Maana yake kazi yake imeshakwisha. Na hapa labda tunampa husnu dhann ndugu zangu, labda ndo mshahara wake ni hapo. Amesha ndo maana namna mkataba wao ulivyokuwa, bana, mimi yangu nishapata, kazi yangu ndo hiyo, mimi sina haja na kitu kingine. Na yule ambaye anafaa kuswalisha raka 4 za pili, hata salati al-isha hakuswali hapo msikitini. Sasa ndo namuona anaingia msikitini anaanza kurukaruka watu. Kwanza saa nyingine amechelewa huko. Labda ameswali tarawih, salati al-isha nyumbani, au labda ameswali salati al-isha akiwa peke yake. Atakuja ataingia hapa ataswali zake raka 4, akimaliza yeye pia anaondoka, anamwachia mwenye kuswali witri aswalishe witri. Sasa hii ni mfano mbaya. Kwanza hawa maimamu wanaonesha madharau, kuidharau tarawih. Na wanaleta mfano gani katika umma ndugu zangu? Ikishakuwa huyu ndio imamu, hali ya maamuma itakuwaje? Ndio kama walivyosema Uingereza, if this is the priest, may God bless the congregation. Ikiwa imamu ndio huyu, basi Mungu awahurumie maamuma ndugu zangu. Maamuma wako katika hali mbaya sana. Ha?
Huyu anafaa aoneshe mfano. Watu wote hawa maimamu wote ambao wanaswalisha misikitini wanatakana wawe katika safu ya mbele, ili waoneshe kwanza heshima ya tarawih. Pili, yule imamu amekosea mahali wamrekebishe. Imetokea katika msikiti mmoja ule maimamu wawili hawa, mmoja huwa haji, anamwachia peke yake huyu. Katika ile siku ya kwanza ya tarawih alikuwa anasoma katika surati al-Baqara, yuko peke yake, hakuna mtu kumsahihisha. Na katika Qur'ani kuna ayati mutashabihat, zile aya ambazo zinafanana fanana. Huyu bwana alitoka kwenye surati al-Baqara katika siku ya kwanza ya tarawih, akajikuta katika surati Tauba juzu ya 9. Sasa ameanza kuchanganyikiwa huko, anatafuta mahali pa kuingia na kutoka, hakuna mtu kumrekebisha hapa. Na hii yote ni kuonesha madharau, ndugu zangu. Kwanza hawa maimamu wengine ambao wanaoswalisha hawa wanatakana kufundishwa baadhi ya tabia na baadhi ya kazi ya uimamu ni kazi ya aina gani hii. Wao wanafikiri kwamba kazi ya uimamu ni kuswalisha tu na sauti nzuri, mashallah amehifadhi na makharij alhuruf na ahkamu tajwid. Kumbe kuna zaidi ya hiyo, ndugu zangu, zaidi ya hiyo. Leo itakana ujue hali ya umma. Leo unakuta mfano huyu wao wenyewe kwanza wamevuta, wanavuta sana sauti zao wengine wao. Imefika saa 5 sasa ndo salatul witri imeingia. Hapo watu wameshachoka. Anakwenda kuswali salatul witri, katika ile raka ya mwisho anaanza kusoma kunut sasa. Na hii kunut anaisoma refu zaidi kuliko swala ilivyokuwa. Labda amehifadhi dua ambayo Sudais anaisoma kule Makka au Hudhaifi, ambaye hajakatazwa kuhifadhi hizo dua, ndugu zangu. Lakini katika sunna hasa ni kunuti nitakana iwe ni fupi. Yaani anasoma kunuti amehifadhi zote mpaka zingine anazirudia rudia. Anarudia rudia, inaenda tu shekhe, mtu karibu dakika 20 nusu saa yumo katika kunuti tu, mpaka watu wameitikia amin, mpaka ile sauti ya amin pia imebadilika. Basi wanamuonesha, wanampa signal, bana shekhe, basi tosha bwana, hii nyingine kesho. Yeye anaendelea tu, wala haoni kama ni kitu. Ndio unaona wakati mwingine ndugu zangu, hawa maimamu hawa, anaona swala imejivuta, imefika mfano saa 5 au saa 4:30, watu wameshachoka. Pale akiingia kwenye witri intakana afanye takhfif. Watu wameshachoka jamani, angalau asome kul wallahu, qul ya ayyuhal kafirun. Unajua sabbihisma rabbikal a'la sio ndefu, lakini kwa sababu watu wamechoka, unapoileta sabbihisma shekhe, tena unaanza kuwachokesha watu zaidi hapo. Na ni fupi tu, si ndefu hivyo. Pale ilikuwa inatakana ulete qul ya ayyuhal kafirun, leta qul wallahu, qul binnas, umalize haraka haraka, wasaidishie watu. Wewe watu wameshachoka tena bado unaongeza mengine juu yake. Ndugu zangu, hii yote ni makosa ambayo baadhi ya watu wanayafanya. Hii ni makosa makubwa. Na kunuti ya alfajiri ya witri sio lazima kila siku. Wakati mwingine Mtume alikuwa anaileta, wakati mwingine anaacha hivyo. Na akileta fupi, akitumia zile jawami'i dua. Kuna zile dua ambayo imebeba maana pana, ina maana nyingi, imebeba mambo mengi ndani yake. Mtume akitumia hizo dua. Mwanzo akianza mfano Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana alkhaira fima a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akifika hapo analeta jawami' dua kama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha akifunga ile dua fupi, imebeba mambo mengi, na kesho mengine tutaleta tofauti. Wewe leo unataka kukusanya yote hapa na watu wenyewe wameshachoka. Ndugu zangu, hii yote ni matatizo ambayo Waislamu leo wako nayo, na hii ni makosa makubwa ambayo tunayafanya kwa kweli katika sehemu hii ya tarawih, ambaye leo ni neema kubwa kwetu sisi katika hii umma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na hii swala. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajitahidi kadri ya uwezo aswali hii swala, asiache. Usifadhilishe vitu vingine nje kuliko swala ya tarawih. Haya mambo mengine ya dunia umeshafanya muda mrefu ndugu yangu, sasa hivi ni wakati wewe kurudi kwa Mola wako na ukajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Na wale ambao wanaoswali manyumbani, kuna watu ambao leo wanaswali manyumbani, haujakatazwa vile vile ndugu yangu, kaswali nyumbani, lakini bora ni uswali msikitini. Hata wanazuoni wanasema wanawake lau wanaweza kuswali msikitini ndio bora, kwa sababu ya hadithi ya Mtume. Mtume aliposema innahu man qama ma'al imam Yeyote ambaye atakayesimama pamoja na imam katika swala ya tarawih ataandikiwa kwamba usiku kucha amesimama akifanya ibada. Kama ukusimama na imam, wewe utaandikiwa ukiwa peke yako. Ndio hapo wanazuoni wanaposema hapa ni sharti, ni lazima usimame pamoja na imam. Na ndio unaona ile fadhila ya pili ya swala ya tarawih. Mtume wa sallam anasema man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtu yoyote ambaye atakayehuisha usiku wa Ramadhani. Kuhuisha usiku wa Ramadhani hapa ni swala ya tarawih. Unajua kwa nini? Kwa sababu umeandikiwa usiku kucha ulikuwa umesimama wewe, umehuisha usiku kucha kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ghufira lak ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Madhambi yote yaliyotangulia hapa wanatafsiri wanazuoni wanasema, baadhi ya wanazuoni wanasema ni yale madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa kabairu dhunub yataka tauba. Lakini wanazuoni wengine wanasema hivi, madamu Mtume amesema ni madhambi yote ni yote, hakusaza, hakubainisha. Lao angelibainisha akasema ni yale madogo tu. Madamu ametaja ni yote ni yote, makubwa na madogo. Ndugu zangu, watu leo wanasomewa madhambi yao, wewe uko wapi ndugu yangu? Usioneshe uvivu, usioneshe kwamba wewe umechoka. Endelea na uweke azma mpaka mwisho. Ramadhani ikimalizika wewe umo katika hali nzuri. Katika miongoni mwa mambo ambayo inaipatikana ndani ya Ramadhani, ndugu zangu, na wakumbusheni na wengine wetu, nyinyi wengi hapa mnayajua haya, ni masala ya Muislamu kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Kama kuna sunna ambayo imegurwa leo inatakana kuhuishwa ni hii. Mtume swalla sallam katika miaka 10, miaka 9 aliyofunga Ramadhani hajawahi kuacha kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na ile mwaka ambayo Mtume alikuwa anakufia ndani yake, Mtume alikaa itikafu siku 20. Na Mtume alipofariki, maswahaba waliendelea kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao, na wake zake Mtume na wanawake wa kimaswahaba mpaka kufa kwao. Sasa ni nafasi yako mimi na wewe ndugu zangu, wanawake itikafu 10 ya mwisho na wanaume. Lakini leo unakuta sisi wengi wetu hapa umri umeshakatika ndugu zangu, tumefunga Ramadhani nyingi. Wengine wetu hapa tumefunga Ramadhani 40, wengine 50, wengine 60. Mpaka leo Muislamu hajaona umuhimu wa kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Ya laiti tungelijua ndugu zangu. Unajua itikafu, yeyote anayekaa itikafu akajifungia ndani ya msikiti katika 10 ya mwisho ya Ramadhani, hatoki mle ndani. Alaikum salam. Nafasi yake ya kuipata Lailatul Qadri ni kubwa sana kuliko mtu ambaye anategea tegea. Yule mtu ambaye anategea tegea atategea tegea ikiwa labda dharura imemfanya hivyo, amenyimwa ruhusa kazini, hawezi kufunga biashara yake. Hapa sasa ni babu dharura. Wanasema wanazuoni hata usiku mmoja ni Lailatul Qadri, ni itikafu. Usiku mmoja pia ni itikafu, atajipinda kadri ya uwezo. Lakini yule ambaye atakayejifungia msikitini kwa muda wa siku 10, huyu anaye nafasi nzuri zaidi ndugu zangu. Ukiipata ile Lailatul Qadri ni usiku mmoja tu, ni Laila. Mwenyezi Mungu hajasema lailatan ama layal, ni usiku mmoja tu. Ukaipata kwa ibada ni bora kuliko mtu kufanya ibada zaidi ya miezi 1000. Na miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na miezi 4, ambaye labda wengine wetu hapa hatuwezi kufikia umri huo. Mtume anasema a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu utakuwa ni baina ya miaka 60 mpaka 70. Wewe ukiona umefika miaka 60 unaelekea 70, hii ni bonus, umepewa ziada ndugu zangu. Ukifika 80 ndo kabisa, manake si wengi ambao watafika huko. Sasa kwa ibada ya usiku mmoja ndugu yangu, unajua Mtume anaposema kwamba ni ibada, taja ibada zozote ambazo unazijua wewe, utaandikiwa umezifanya ibada zote hizo kwa umri wa miaka 83 na miezi 4. Umeswali swala zote kwa umri wa miaka 83 na miezi 4, umetoa zaka miaka 83 na miezi 4, umefunga Ramadhani miaka 83 na miezi 4, umekwenda hija miaka 83 na miezi 4, umesoma Qur'ani, umewatendea wema wazazi wawili, umeamrisha mema, umekataza maovu, umetoa sadaka. Taja mwenyewe ndugu yangu, usiku mmoja. Sasa leo sisi ndugu zangu wengi wetu hapa hatujaona umuhimu wa kukaa itikafu katika 10 ya mwisho, na umri wetu unakatika na siku zinakwenda. Mtu leo yuko tayari kuchukua livi yake Aende akatembelee watu. Mtu anaweza kwenda akachukua siku 7 ama wiki nzima au zaidi, anakwenda matangani na ishazikwa, anakwenda kutoa pole tu, au anakwenda harusini, au anakwenda kwenye biashara, atakwenda Dubai, atakwenda China, atakaa mwezi mzima huko, lakini hana mawazo kwamba mimi katika 10 ya mwisho ya Ramadhani mwaka huu nitachukua livi yangu, nitafunga biashara yangu, madamu haina madhara, itanikuta.